Polisi, déclaration hii ya bapolisi, déclaration ya bapolisi ya 3 mois sans payer. 3 mois sans payer. Sasa ile 3 mois sans payer, franga zinaweza kuwa zikaliki Kinshasa wala Uvira?
Ziko mu mikono ya ba hapa Uvira.
Franga
Ziko hapa Uvira.
Alikula franga za adui, alifungula njia bongo. Tuko na Obserance Bengea Chibubu njo huyu, tunafunga njia ya Parc National de Kahuzi Biega, hakuna adui wa kupita conformément na acte d'engagement yenye balifanya Gaston Lukisa wa Sobitabi Kambi, Shukuru Bulenda Like wa Maimai Kifuafua ainsi que greviste. Tulisema hii njia hakuna adui mwenye anaweza kuifungula. Tuko hapa deja Bugulumiza, njo tulipigania na adui sawa vile nilibambia, tulipigana na adui mercredi hapa kwa hii eneo. Unaona hii eneo njo adui alikuya kuchokoza position yetu yenyewe kwa hapa dans quelques kilomètres, dans quelques mètres hapa na kusite ya Chivanga njo hapa tuko. Nadhani unaona route mwenye atadanganya bakubwa kama ho Makombo alifungula njia, ho Gaston alifungula njia, Bikambi alifungula njia, ni bongo. Tuko hapa deja na munaona bakubwa benye biko naongoza operation bote biko hapa. Nous sommes ici, c'est.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo uko na mimi Muteba kwenye matangazo ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 kabisa mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muktasari wa habari. Kalehe, kijiji fulani kinachojulikana kwa jina la Bugurumiza, maeneo karibu na Parc National, mapambano yaliweza kuripotiwa maeneo yale, wazalendo wakipambana na vikosi vya M23 kuanzia tarehe 25 depuis le 25 na le 26 na le 27, maeneo yale karibu na Parc National ya maeneo yale, mapambano hayo yameweza kuripotiwa maeneo yale, huku wazalendo wakizidi kudhibiti maeneo yale, japo ya kuwa walitangaza kwamba wazalendo hao walitoka maeneo yale na wamekula pesa za adui, kitu ambacho si kweli. Uvira, polisi waliotoka kwenye uwanja wa mapambano kama vile Bukavu waliokimbilia maeneo za Uvira wameweza kulalamika siku ya jana na siku ya leo, wakifanya maandamano maeneo zile za Uvira, wakidai mishahara yao maeneo yale, wakidai kwamba serikali wametuma mishahara yao, lakini wakuu wao maeneo yale ya Uvira wamedhibiti mishahara hiyo. Burundi, mke wa rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuwasili maeneo za Burundi Bujumbura na kufanya ziara yake maeneo mengi sana ya Burundi, huku akiingia kwenye makambi mpaka makambi ya wakimbizi kushuhudia wakimbizi waliokimbia vita na mazingira yao ambayo wanaishi maeneo yale, na watu wengi sana wakihitaji uwepo wake maeneo yale na aje maeneo za Uvira, lakini haijafanikiwa yeye kuingia maeneo ya Uvira, na akiingia kwenye Uvira basi watu wangejua, lakini hakuingia maeneo za Uvira. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel ni Muteba TV. Unaweza kaniita kwa majina maarufu kabisa, naitwa ni Muteba, mtangazaji wako maarufu kabisa ambaye anapatikana hapa channel ya Muteba TV, ambaye anakurusha matangazo mara kwa mara kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini tuna ofisi zetu nyingi sana ambazo zinapatikana Bujumbura, pia wanatumika maeneo mbalimbali kama vile Uvira na maeneo yote ambapo kunapatikana maeneo za vita na usalama ukizidi kukosekana maeneo mbalimbali. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel ni Muteba TV. Kalehe, maeneo panapojulikana kama vile Bugurumiza, mapambano makali yaliweza kuripotiwa maeneo yale.
Naam, mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo yale kuanzia tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27 maeneo yale kwenye kijiji hicho kinaitwa Bugurumiza, maeneo za Parke Nationale, maeneo yale mapambano hayo yaliweza kuendelea kabisa maeneo yale, lakini wazalendo wameweza kujitokezea maeneo yale waliweza kujitokezea kabisa na kusema, kwa sababu kuna uvumi uliweza kuonekana kwenye mtandao wa kijamii kwamba wazalendo hao walifungua barabara hizo na kupisha M23 kusonga mbele, lakini wazalendo hao wameweza kujitokezekea samani. Kwa hivyo wameweza kujionesha na kusema hadharani ya kwamba wao bado wanadhibiti maeneo yale na M23 walikimbia, kwa sababu M23 walikwenda kuwavamia kwenye vituo vyao maeneo yale karibu na maeneo yale karibu na vijiji mbalimbali vinavyoitwa Kavinga, Kivanga, yes, maeneo panapoitwa Kivanga jamani, mavijiji ni hatari kuvitamka. Kwa hiyo wameweza kuonekana kabisa wakisema ya kwamba uvumi wote ambao ulivuma ya kwamba walikimbia au walikula pesa za adui, wameweza kusema kitu hicho hakuna, na njia hiyo imefungwa kabisa karibu na parke au karibu na maeneo kabisa ambazo nyama huwa zinafugwa maeneo mbalimbali hapo ambapo kunaitwa ni parke. Fasi hiyo wazalendo hao wameweza kujionesha na kusema ya kwamba wamepiga adui, kwa sababu adui ndo alienda kuwachokoza maeneo yale, walimpiga adui na adui akakimbia, na mpaka sasa tunavyoongea hapa wanaodhibiti maeneo zile zote za Kivanga pia na Bugurumiza ni wazalendo hao. Wameweza kujionesha kabisa na kutoa hofu watu, kwa sababu adui sasa hivi ana mbinu ya kutangaza uongo ili watu wakimbie. Kwa hiyo zile parke zote na yale maeneo, ile barabara yote wameshuhudia na kusema kwamba wamefunga barabara hiyo na hakuna ambaye anaweza akapita maeneo yale na adui hawezi akapita, kwa sababu habari zimeweza kuvuma sana mitandaoni na watu wakisema kwamba wao walikula pesa na wameachia adui maeneo yale, na wamesema hawana haja na pesa kwa sababu wao wanagombania kupata uhuru na amani na wanasimamia. Wamesema kwamba vikosi hivyo vinavyoongozwa na generale huyu anaitwa ni Generale Amakombo, Generale Amakombo ambaye iko maeneo yale anaongoza vikosi hivyo maeneo yale, lakini pia hata wa majenerali wengine kama vile Kamama bako maeneo yale wakizidi kuchunga amani ya fasi hiyo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora sana ya Muteba TV. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV. Uvira, hali ni tete kabisa kwa muda tunavyoongea tangu juzi, wa polisi ambao walitoka maeneo za Bukavu wakiwa maeneo yale ya Uvira wakidai mishahara yao, wakisema kwamba wana miezi mitatu hawajapokea mishahara kabisa maeneo yale, kitu ambacho wao hawajakipenda na hawajafurahia. Kwa hiyo wameweza kutoka barabarani na kufanya maandamano makubwa kabisa maeneo yale ya Uvira, huku wakisema kwamba wao lazima wapate pesa zao kwa sababu serikali ilitoa pesa, lakini kunasemekana mambo mengi sana maeneo yale ya kwamba wao walikimbia vita Bukavu na wakakuja Uvira, manake hawatumiki, hawana kazi, ndivyo watu wengi wanavyosema. Lakini serikali inazidi kutuma mishahara yao na wao wamefanya kabisa maandamano kupitia serikali na maeneo zote za serikali na kufunga barabara wakidai mishahara yao maeneo zile kabisa za Uvira. Lakini maswali mengi yameweza kuja na watu wakisema ya kwamba sasa inakuwaje polisi wadai mishahara yao na wasipate, na huku wameongezwa mishahara.
Nasikia gisi madéclaration ya bapolisi, déclaration hii ya bapolisi, déclaration ya bapolisi ya 3 mois sans payer, 3 mois sans payer.
Lakini tutakwenda kusikia watu wakilalamika na kusema ya kwamba wao mishahara iliingia, lakini wakuu wao pale maeneo za Uvira wamebana pesa zao, hawataki kuwapa ili waendeleze maisha na familia zao.
Sasa ile 3 mois sans payer franga zinaweza kuwa zikaliki Kinshasa wala Uvira. Ziko hapa Uvira,
Hebu tufuate taarifa zaidi kutoka maeneo za Uvira.
amupewe franga ziko mu bureau gani?
Ziko miezi 3 yote iko huko.
Mama, tunapenda ba mama, mama kwanza ndio mtu mzuri. Unasema jia pesa. Nasikia gisi madéclaration ya bapolisi, déclaration hii ya bapolisi, déclaration ya bapolisi ya 3 mois sans payer.
Huko polisieni. Ndio.
3 mois sans payer.
Ndio.
Sasa ile 3 mois sans payer franga zinaweza kuwa zikaliki Kinshasa wala Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ziko hapa Uvira.
Makuta batupatie franka na kubiro polisi kubalienda kututia
Ziko hapa Uvira, wanazifungia hapa kwani
Amupewe franga.
ziko deja
Ziko mu biro gani?
ziko miezi 3 yote iko huko.
na banaanza tufukuza kwa tuko tunalala kubiro ya polisi.
Mama, tunapenda ba mama. Mama kwanza ndio mtu mzuri. Unasema jia pesa huko. Uko polisieni?
Niko polisiere mkubwa, lakini tunatoka Bukavu hatukuona vile tunakimbia.
Ndio. Ndio.
Bakuu wanatuambia tukimbie shibo hata tukimbie mpaka Uvira.
Ndio.
Tunafika Uvira tuamwa tunekala Uvira.
Ndio.
Uvira tunalala sawa vile manguruwe, tunakula sawa manyama.
Ndio.
Banduku na batoto banakufa Bukavu bila sababu.
Ndio.
Tunafika hapa tulombe makuta batupatie franka na kubiriwa polisi kwa balienda kututia.
Naam kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, baada ya kusikiliza habari hizo, karibu sana kwenye taarifa zetu. Tunaelekea maeneo za Bujumbura, Burundi, pale ambapo mke wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuingia maeneo za Burundi, Bujumbura, na kuweza kutembelea makambi mengi tu juu Bujumbura. Kama kuna kambi kama 4, ameweza kuzungurukia makambi yale na kuangalia wakimbizi huku wakiwa pamoja na wabunge mbalimbali na kuangalia hali ya wakimbizi maeneo yale kabisa ya Bujumbura, na huku watu wengi sana wakisubiria na wakiwa na hamu kubwa ya kusikia kwamba je, ataingia Uvira, na hata watu wa Uvira nafikiri walikuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa sana ili wajue kwamba na yeye kama anaweza akafika Uvira, lakini hatujapata taarifa zozote zinazoonesha ya kwamba amefika Uvira, lakini imeweza kushuhudiwa na hapo unavyoona ameingia kwenye kambi la wakimbizi akipokelewa kwa shangwe na vigeregere na wakimbizi, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia maeneo hayo ya wakimbizi, wale ambao walikimbia vita maeneo za Uvira na wale ambao walikimbia vita maeneo zote ambapo kuko vita, amekwenda kabisa kuangalia maeneo za Bujumbura. Lakini watu wengi sana wameweza kucomment na kutoa mawazo yao ya kwamba Gisa ameingia Bujumbura, na wengi walikuwa wanategemea kabisa ataingia maeneo za Uvira, lakini hatujapata taarifa zake zozote ya kwamba je, ameingia Uvira au vipi. Huyo ambapo unapomuona hapo ni mke wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huyo ambaye anaongozwa hapo na hapo mbele anaelekea kwenda kusalimiana na wakimbizi wanaoishi pale Burundi. Amepokelewa vizuri sana maeneo yale kabisa, na hali ilikuwa ni nzuri, ilipendeza sana maeneo yale ya Bujumbura. Kama una mawazo yako yoyote kupitia chaneli hii ya Muteba TV, unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu za simu zinazopita juu ya skrini yako, lakini pia usisite kutuandikia maoni hapa kwenye comment. Endelea kusambaza habari hizi na endelea kushare kwa watu wengine ili habari ziweze kwenda mbali. Channel inaitwa ni Muteba TV, mimi ninayetangaza naitwa kwa majina ya Muteba, lakini usisahau tuna vipindi vyetu vingi sana hapa, ma interview mbalimbali, tunafanya ma interview na wazalendo na watu binafsi pia, hata biashara tunatangaza hapa kwenye channel ya Muteba TV. Unaweza kuwa na biashara yako, basi unaweza kutupigia kwa namba hizo, na sisi pia hakuna budi kukutangazia biashara yako na vitaenda. Tangaza na sisi kupitia channel yako ya Muteba TV. Karibu sana kwenye uchambuzi wetu katika siku ya leo. Channel yako ni Muteba TV, tukiangazia kabisa uwanja wa vita, kila ambacho kinachoendelea maeneo za Kalehe, maeneo za Kaziba samani, maeneo za Kaziba na kile ambacho kinachoendelea baada ya uvumi mkubwa sana kuendelea kwamba Kaziba je, imedhibitiwa na M23 au na wazalendo. Lakini Muteba TV anazidi kukwambia na kukujuza kweli ya kwamba Kaziba ipo mikononi mwa wazalendo ni mpaka sasa. Lakini kwa sasa hali ya vita ni kama imetulia, hakuna mlio wa masasi sana kivile kama siku zilizopita. Hali imeweza kutulia kwa siku hizi mbili. Siku hizi kwanza ni leo tu ambapo ni tarehe 1, hali imetulia. Lakini mkumbuke hali ya vita huwa inageuka. Hali ya vita inageuka. Tunaweza kutangaza sasa hivi unasikia hakuna risasi, lakini baadaye ukasikia habari zingine risasi limelia. Tangazo tukilipandisha tu au matangazo yetu unakuta hapo hapo habari ikageuka kwenye uwanja wa vita na mapambano yakaendelea. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ni kuna kautulivu kidogo, huku wazalendo ndio wanaodhibiti maeneo zile za Kaziba. Lakini mambo mengi sana yanatambaa kwenye mtandao wa kijamii kama vile hapa Bugurumiza, wazalendo ambao kwa maeneo yale waliosambazia mahabari za uongo sana na channel mbalimbali na TV nyingi sana za M23, wakasema kwamba wazalendo maeneo yale walikimbia na wameachia barabara. Hapo kumefungwa, hakuna mzalendo haipo. Wale ambao mnaowaza, ambao mnaowawazia Wazalendo hawako watu wa kula rushwa, ni watu wanaogombania nchi yao, wana uchungu, wana watoto, wana wazazi, wana wajukuu maeneo yale. Kwa hiyo lazima wachunge amani. Mtu mmoja aliweza kuja kuandika comment akasema kwamba kama itabidi afadhali wapambane na pia wapambane kabisa na kila ambacho kitakachoonekana kionekane kwamba wao wamepambana, na ndicho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Hawawezi wakauzisha nchi. Angalia Mnyarwanda ameingia pale Rwanda, hana mtoto, hana bibi, hana nini, ni yeye peke yake tu. Lakini sisi tupo na wazazi, watoto, wajukuu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tusimame imara, tutetee imani. Lakini vijana wengine maeneo mbalimbali wanazidi kulalamika kwa sasa, wameshabanwa namna sasa kutoka kwenda kujiunga na wazalendo hadi inakuwa ni ngumu, baada ya tangazo kuonekana maeneo za Bukavu na kusema kwamba ni lazima kama una vijana watatu hawa M23 wanaomba wawili, yani unabaki na umoja. Sasa hali hii itakuja kuonekana na kama hautapeleka, wakasema kwamba itakuja kuwa ni lazima. Sasa ndio vijana wanafunguka macho. Tulikuwa tunawaambia hapa kwenye channel ya Muteba TV, vijana jiungeni na wazalendo, tokeni mjini hapo Bukavu, nendeni sasa hivi mmebanwa, mnaweza kutafuta sasa njia ya kujiunga na wazalendo, lakini sijui kama itakuwaje, lakini bado fursa ipo, bado fursa ipo, kwa sababu vijana bado wanalalamika na kusema wameshabanwa na kwa sasa wataingia kwa nguvu zozote, lakini njia nyingi zishabanwa, kutoka wengi itakuwa ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini mzidi pia kama unahitaji basi hata mahali ulipo wewe pia utakuwa ni mzalendo, sio lazima utoke hapo uende tena maeneo ambapo wazalendo wapo, kwa sababu sasa hivi amani inakuwa ni ndogo sana maeneo mbalimbali za uwanja wa vita. Kwa tunaporudia kwanza maeneo zile za Bugurumiza, kile ambacho kiliendelea pale ni kwamba waliwatangazia wazalendo kwamba walikimbia, walikula pesa maeneo yale, kitu ambacho si kweli. Wanakaba maeneo yale, hakuna njia yoyote ya mtu yoyote kupita sehemu zile, hakuna namna. Kwa wamekaba kabisa na wanashuhudia na wanatangazia viongozi wa kizalendo na viongozi pia hata wa kiserikali ya kwamba wazalendo wanaochunga karibu na parke ile nationale ambayo iko pale wapo makini na walipiga adui la 25 na la 26, adui walikimbia kabisa. Channel Muteba TV, endelea kusabone, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini wasiwasi bado ni kubwa maeneo zote, na mpaka wengine kukatika tamaa. Watu ambao wanaoishi maeneo za Goma pamoja na Bukavu, tamaa imekatika kwamba hakuna mzalendo anayekuja. Wewe unayeishi maeneo yale, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na wewe pia ni mzalendo, mna uwezo wa kujikusanya maeneo hayo na mkafanya kikosi, mkaanzisha vita mle mle mjini na mambo yakawa vizuri, au mkaama kabisa mkatoka, tokeni mjini, nendeni mavijiji ambavyo hakuna M23 na mambo yatakaa vizuri sana kuliko kulundikana kwenye maeneo za miji hiyo. Tunashuhudia hali ni ngumu sana kwa kila mkongomani popote alipo. Watu wanapambana namna zote kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii, pia vita hata kwa risasi. Kila mkongomani anaonesha juhudi yake, na kila mkongomani sasa hivi ni kitu kimoja, wanajiunga na wazalendo. Kumbuka wazalendo wanapambana kwa nguvu zao zote, sababu ni wananchi na hawatetereki. Mtu mmoja aliuliza, tumefanya interview na wazalendo hapa nafikiri juzi, nafikiri kama hujaiona panda hapo juu utaiona interview na wazalendo wa Uvira, kila ambacho walizungumza. Walisema wao hawana vifaa vingi, lakini pamoja na hawana vifaa vingi, mbona adui ameshindwa kutoboa kupita maeneo yale? Manake wao wanagombana na baraka zote za wazazi, wanagombana wanagombana kwa uwezo wa Mungu maeneo yale, kwa sababu wanatetea nchi yao. Adui anakuja na masilaha, droni za bei, bunduki zinazofyatua masasi 200 200 kila sana, mabomu, lakini anaonekana kupigwa. Lakini pia musiwe na amani na imani na FARDC, kwa sababu wote tunawajumlisha kwa sasa ni M23, kwa sababu wanachukua maeneo zenu za front, alafu mnawaachia wao wanafungulia hawa maadui njia, kitu ambacho hakipendezwi kabisa maeneo zote za vita. Channel Muteba TV, endelea kusabone. Tuwakumbushe tena, kama una misaada yako ya kusaidia wazalendo, Chukua namba hizo za simu zenye ziko hapo, tupigie kwenye WhatsApp, ni namba za WhatsApp. Lakini wewe ambaye uko na Cash App, hizo namba ni za Cash App. Lakini kama wewe uko Kongo, tupigie, tutakutumia njia zote za kutuma msaada wako kwa njia za kufikia wazalendo mahali walipo, kwa sababu ni kwenye uwanja wa vita, watu wanaumia, wanahitaji chakula, wanahitaji dawa na hawapokezwi na pesa. Sisi raia ndio tunapaswa kufanya hiyo kazi, kwa sababu bila wazalendo ingekuwa sasa hivi hawa M23 wamefika Kinshasa. Hii ni kweli. Tukutane tena panapo majaliwa. Majina ni Muteba. Chao.